Jumamosi hii jijini Dar es Salaam pamefanyika mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi wanachama wa SADC pamoja na EAC, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo kulikuwa na hotuba tofauti tofauti. Zaidi ni rais mwenyeji ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alianza, lakini pia akafuatia rais wa Kenya ambaye ni mwenyekiti wa EAC, na kisha akafuatia rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye ni mwenyekiti wa SADC. Sasa nakuletea tafsiri. Kwanza tuanze na ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye alikuwa anafungua tu kwa sababu yeye ni mwenyeji, lakini hotuba zaidi kuhusiana na mkutano huo zimetolewa na Rais Ruto pamoja na Emmerson Mnangagwa. Sasa nitaanza tu pale ambapo alianza moja kwa moja, zile salamu nitaziacha, ambapo akasema: waheshimiwa, kama mnavyofahamu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambayo ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC bado inakabiliwa na migogoro ya muda mrefu ambayo athari zake zimevuka mipaka yake na kuathiri kwa kiasi kikubwa nchi jirani. Kwa wiki hii kadhaa zilizopita tumeshuhudia machafuko yaliyosababisha madhara makubwa kwa maisha ya watu, kuhamishwa kwa watu kutoka makazi yao na hali ya kutokuwa na usalama ambayo imeathiri shughuli za kiuchumi na kuvuruga biashara za mipakani. Kama viongozi wa kanda, historia itatuhukumu vikali ikiwa tutakaa kimya na kushuhudia hali ikiendelea kuzorota siku baada ya siku. Kwa kuzingatia kanuni ya suluhisho la Afrika kwa matatizo ya Afrika, nchi zetu zina wajibu wa pamoja kuhakikisha tunashughulikia kwa haraka changamoto za kiusalama zilizopo ambazo zimeathiri pakubwa ustawi wa raia wasio na hatia. Mkutano huu wa pamoja ni fursa ya kujitolea tena kwa juhudi zetu za pamoja kushughulikia migogoro hii na kuthibitisha azma yetu ya kudumisha amani na uthabiti katika kanda nzima ya EAC na SADC. Ni muhimu tupate suluhisho la kudumu litakaloheshimu mamlaka ya kitaifa, kuendeleza ujumuishi na kuleta amani na usalama wa kudumu ambao watu wamekuwa wakitamani kwa miongo kadhaa. Waheshimiwa, kama mtetezi wa amani barani Afrika, Tanzania ina wasiwasi mkubwa kuhusu kuendelea kwa hali ya usalama duni mashariki mwa DRC. Mgogoro unaoendelea si tu kwamba unadhoofisha taifa letu ndugu, bali pia unahujumu juhudi zetu za muda mrefu za kuimarisha muunganiko wa kikanda. Nchi yangu inaendelea kujitolea kuunga mkono juhudi za kidiplomasia zinazoendelea kumaliza mzozo mashariki mwa DRC na kuhimiza kuishi kwa amani miongoni mwa mataifa. Waheshimiwa, mkutano wetu huu hapa Dar es Salaam unapaswa kuwa fursa ya kutafakari kwa kina na kushiriki kwa dhati kuhusu hatua zinazohitajika kusaidia nchi wanachama katika kukabiliana na changamoto za kiusalama. Licha ya ugumu wa swala hili, tuna imani kuwa mkutano huu utakuja na mapendekezo na hatua madhubuti za kushughulikia changamoto zilizopo haraka iwezekanavyo ili kuepusha janga la kibinadamu linalokaribia. Kama wanachama hai wa EAC na SADC, tunapaswa kusimama imara katika azma yetu ya kuhakikisha kanda zetu zinakuwa na amani na uthabiti, huku nchi zetu zikiwa imara na zikiishi kwa ushirikiano. Kwa hivyo, ombi langu la dhati kwenu wenzangu, tushikamane katika juhudi zetu za kumaliza machafuko, kuwezesha upatikanaji wa haki na kujenga mazingira ambamo amani, usalama na maendeleo vinaweza kustawi. Kwa maneno haya machache, kwa mara nyingine tena nawapokea kwa mikono miwili na kuwatakia mazungumzo yenye mafanikio. Asante sana. Thank you very much. Merci beaucoup. Obrigado.
Your Excellency Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe and Chairperson of SADC, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Chairperson of East African Community, fellow heads of state and government from EAC and SADC partner state and member states, Honorable Ministers, Honorable Veronica Nduva, Secretary General of East African Community, Your Excellency Mr. Elias Mpedi Magosi, the SADC Executive Secretary, distinguished delegates, good morning. It gives me a great pleasure and honor to welcome you all to the United Republic of Tanzania, and more specifically to the city of Dar es Salaam, the haven of peace, for this crucial joint EAC SADC summit convened to deliberate on the prevailing security situation in the Eastern DRC. Tanzania is profoundly honored to host this high-level meeting and remains eternally committed to the objective of promoting Peace and security within region and beyond. Similarly, I would like to express my sincere appreciation to the Executive Secretary of East African Community and SADC and their entire teams for effectively coordinating this meeting within a short time. Excellencies, as we are all aware, DRC, a member of both the EAC and SADC, is still facing prolonged conflicts whose impact has transcended its borders and so creating far-reaching effects in neighboring countries. For the last couple of weeks, we have witnessed the spread of violence that has caused massive harm to human life, human displacement and insecurity, which affected economic activities and disrupted cross-border trades. As regional leaders, history will judge us harshly if we remain still and watch the situation worsen day by day. And in line with the principle of African solutions for Africa's problems, our countries have a collective responsibility to ensure we urgently address the existing security challenges that have heavily impacted the well-being of innocent civilians. This joint summit meeting presents an opportunity to recommit our collective efforts in addressing the conflicts and reaffirm our sustainable peace and stability in the entire EAC and SADC regions. It is crucial that we find a durable solution that upholds sovereignty, promotes inclusivity, and ensures that the people of DRC can enjoy durable peace and security that they have been yearned for for decades. Excellencies, as a steadfast advocate for peace in Africa, Tanzania is deeply concerned about the persistent insecurity in Eastern DRC. The ongoing conflict not only destabilizes our brotherly nation, but also puts serious dents on our consistent efforts to enhance regional integration. My country remains committed to supporting ongoing diplomatic initiatives to end conflicts in Eastern DRC, and so we call on all parties involved in the DRC conflict to positively engage in negotiations, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence. Excellencies, our gathering here in Dar es Salaam should be an opportunity for us to have serious reflections and engage constructively on what needs to be done to assist our fellow member state in addressing security challenges. Despite the woven complexity of the matter we are dealing with, we should be confident that this meeting will come up with concrete proposals and measures to urgently address the existing challenges so as to evade an impending humanitarian catastrophe. As active members of EAC and SADC, we have to remain resolute in our quest to see peaceful and stable regional blocs, with our countries standing tall and harmoniously coexisting. It is therefore my humble request to you, my colleagues, let us be united in our efforts to end violence, foster stability, and create an environment where peace, security, and development can thrive. With these few remarks, I once again extend my warmest welcome to all of you and wish you productive deliberation. Asante sana, thank you very much. Merci beaucoup, obrigado. Thank you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.